Nizitake halmashauri zetu ya jiji la Dar es Salaam lakini na zile za manispaa kuhakikisha hata kama ni masoko sio rasmi, tunasimamia kuhakikisha kwamba kuna miundombinu ya barabara inayowezesha pale inapotokea majanga basi vifaa na magari na mitambo ya jeshi letu la zimamoto na uokoaji yaweze kupita na kufika kirahisi. Kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ambapo tunaenda kuwa na namba ya kila nyumba, anwani za makazi ambazo mimi ninaamini itakuwa ni rahisi zaidi kufika kwenye eneo la tukio kuliko ilivyokuwa sasa. Maana kuelekeza wakati mwingine ilikuwa ni shida. Barabara hazina mitaa, lakini hata majengo hayana namba. Lakini kwa kazi nzuri ambayo imefanyika ya anwani za makazi, tunaamini jeshi letu la zimamoto na uokoaji pale utakapopiga simu kwa namba 114 ambayo inatumiwa na jeshi letu la zimamoto na uokoaji, wanaweza wakafika kwa wakati na haraka kwenye tukio.
Katika kuadhimisha wiki hii ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji nchini Tanzania, hasa kimkoa, askari, maafisa na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wamefanya kazi mbili muhimu. Ya kwanza, jana tarehe 18 tumetoa kadi za bima kwa vijana au watoto ambao wamepata ajali ya moto katika mazingira mbalimbali katika hospitali yetu ya taifa Muhimbili. Vile vile tumetoa vifaa tiba na vifaa mbalimbali vinavyoweza kuwasaidia. Na hivi leo tunaadhimisha maadhimisho haya kwa kutoa elimu dhidi ya majanga ya moto katika maeneo mbalimbali.
Kaguzi mbalimbali ambazo zimekaguliwa pale uwanja wetu wa Mwalimu Julius Nyerere pamoja na viwanja vingine vimeonyesha zile kaguzi kwamba tunakidhi kutoa huduma, na hivyo niwahakikishie usalama watumiaji wote wa viwanja vya ndege ikijumuisha uwanja wetu huu wa Julius Nyerere kwamba huduma za usalama wa zimamoto na uokoaji kwenye viwanja vyetu ni wa uhakika, ni wa kuaminika, na tupo tayari wakati wote kutoa huduma kwa watumiaji wa viwanja vyetu hivi, wakiwepo abiria, mali zetu ambazo zinapitia viwanja vyetu vya ndege, ndege zenyewe, majengo pamoja na mali nyingine mbalimbali. Kwa hiyo wiki hii tumeitumia sana kwa ajili ya kutoa elimu kwa umma, kuwahabarisha ni nini sisi kama wazimamoto na uokoaji viwanja vya ndege tunafanya na majukumu yepi ambayo tunatekeleza kwenye eneo hilo.